Ndugu zangu wapendwa, katika maisha ya binadamu kuna mambo kadhaa ambayo huleta huzuni. Mambo hayo ni kwa mfano, mmoja katika marafiki labda anasafiri anakwenda mbali, basi wale wafahamiani wake wanakuwa na uchungu kwa sababu huyu rafiki yao ameenda mbali, safari ya mbali. Au kuna pale ambapo mtu alikuwa na shughuli yake nzuri alikuwa anaifanya, labda ameajiriwa, na kwa bahati mbaya akapoteza kazi hiyo. Inaleta uchungu kwa mhusika na hata kwa sababu mmoja au nyingine binadamu labda anapoteza mojawapo ya kiungo chake, kwa mfano labda mguu au mkono, inawezekana labda katika ajali. Huwa inaleta uchungu, inaleta masikitiko kwa mhusika, hata kwa wanafamilia, hata kwa marafiki zake. Lakini kuna kile ambacho huwa kwa kweli kinaleta uchungu sana, karibu kushinda vyote, ni kifo. Kifo huleta huzuni kwa sababu yule tuliyempenda, yule ambaye tuliyemzoea, yule ambaye tuliyemtegemea anakuwa hayuko pamoja nasi tena. Kwa hiyo wale ambao ni wa karibu na aliyefariki wanakuwa na huzuni kubwa kabisa kabisa. Ndugu zangu, kifo hakikwepeki. Kila mtu atakufa. Pia hakuna mwenye uwezo wa kuzuia kifo. Hakuna mwenye uwezo wa kuzuia kifo. Kinapokuja kinakuja. Kuna mambo ambayo anaweza akazuia. Kwa mfano, kipindi kama cha mvua, na mtu anaona kwamba atapata mafuriko katika eneo lake, anaamua ama kujenga ukuta ama kuchimba mfereji, basi maji yaondoke zake yasilete maangamizi kwake. Hapo amezuia. Lakini kifo hakiko namna hiyo. Hakuna mwenye uwezo wa kuzuia kifo, hakuna. Na hata mtu akiugua, huwa madaktari wanajitahidi kufanya kadri wanavyoweza, lakini nafika mahali uwezo wao unakuwa unaishia hapo na mtu anafariki. Na pia kifo wala kibagui kwamba maskini tu ndiye atakayekufa au tajiri au nini. Kila mtu awe maskini awe tajiri, kifo hatuwezi kukikwepa. Kila mtu atakutana na kifo. Pia ndugu zangu, kifo hufifisha matumaini ya watu, na hasa pale ambapo inakuwa anayefariki watu walikuwa wameweka mategemeo makubwa kwake. Na katika maandiko matakatifu tunaweza kuona mfano kama wale wafuasi wa Emau walikuwa wameweka matumaini makubwa sana kwa Kristu, maana wao walikuwa wameamini kwamba huyo ndiye atakaye fanya nini, ndiye atakaye waokoa kutoka katika utawala wa kigeni. Walikuwa wameweka matumaini yao na walikuwa wameacha shughuli zao wakawa wanamfuata. Sasa kifo kilipompata Kristo, matumaini yao yote yakafifia, yakapotea, na walianza hata kurudi kwao.
Ona jinsi kifo kinavyoweza kufifisha matumaini ya watu. Lakini kifo pia kinatukumbushia kwamba sisi ni udongo na udongoni tutarudi, ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Lakini wale ambao wana imani, kifo hakikatishi tamaa. Kwa wale ambao wana imani, kwa wale ambao wanaoamini, kifo hakikatishi tamaa, kwa sababu kifo hakimaanishi ndio mwisho wa maisha. Hapana, kifo ni mwisho wa maisha hapa, lakini mwanzo wa maisha mengine. Kwa hiyo kwa wale wenye kuamini, kifo hakikatishi tamaa sana. Tulisikia katika somo la kwanza kitabu cha Hekima ya Sulemani kwamba roho za wenye haki ziko mikononi mwa Mungu, na maumivu hayatawagusa. Na akasema miongoni mwa wasioamini, basi inaonekana kwamba hawa waliokufa wamepotea na kuondoka kwao kumekuwa ni hasara. Lakini mwandishi anasema kwamba lakini hawa wapo katika amani, wapo katika amani. Huyu mwandishi anatupa matumaini makubwa kabisa kwamba hawa wanaokufa, hawa wanaotutangulia, si kwamba ndio mwisho, ila roho zao ziko mahali kwa amani. Hasa wale wenye haki, wale wenye haki, wale ambao wameishi vizuri, wanapokufa basi roho zao zinapumzika katika Bwana mahali pa amani. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la pili Paulo anawaandikia Wakorinto na anasema ninawapa siri kwamba si sote tutalala, si sote tutalala, lakini sote tutabadilika. Si sote tutalala, lakini sote tutabadilika. Na wazo hilo alilonalo Paulo anapoandikia Wakorinto linajitokeza pia katika barua aliyoandikia Wathesalonike, barua ya kwanza aliyoandikia Tesalonike, akiwaambia kwamba watu wasisikitike kama watu wasiokuwa na matumaini. Kama Kristo alikufa na akafufuka, basi waliolala katika Kristo na wenyewe watafufuka. Wale Wathesalonike walikuwa wanaomboleza kwa vifo vya wale ambao wameshawatangulia, kwamba kuna wapendwa wao wameshakufa, lakini pia kuna ile wazo kwamba lilikuwa linatembea kwamba Kristo anarudi mara ya pili, Kristo anarudi mara ya pili. Sasa hatima ya hawa ambao wametangulia ni ipi? Wakati Kristo anaporudi mara ya pili, hatima yao ni ipi? Paulo akajaribu kuwaweka sawa, kwamba atakaporudi mara ya pili huyu Kristo, ile siku ya mwisho, hawa ambao wametutangulia, ambao wameshatutangulia watafufuliwa kwanza. Ambao wametangulia watafufuliwa kwanza, na sisi ambao tuko hai tutaungana pamoja nao kumlaki Bwana huko mawinguni. Kwa hiyo anawapa matumaini kwamba ambao wameshalala si kwamba wamepotea, lakini watafufuka.
Sasa katika barua yake kwa Korinto, kama tulivyosikia katika somo la pili, yeye Paulo anaonyesha waziwazi, anasema kwamba hii miili ambayo ivae kutokuharibika na hii miili ambayo iko ya kumaanisha kitu gani? Ile siku ya mwisho atakaporudi Kristo, siku ya mwisho, kuna ambao walishatangulia na kuna ambao wanaishi, ambao bado wanaishi. Wale ambao miili yao imeshatangulia nimeharibika, lazima ivae kutokufa, kwamba sasa hii itafufuliwa. Kuna miili ya watu ambao bado wako hai, lazima ivae kutokufa. Alafu nasema kwamba katika dakika kufumba na kufumbua, hao ambao hao wako hai watabadilika mara moja. Hata katika nasadiki, ndugu zangu wapendwa, tunaposali nasadiki huwa sisi tunasema kwamba atakuja kwa hukumu wazima na wafu, wazima na wafu. Kwa hiyo atakaporudi Kristo hatujui ni lini. Kuna ambao wameshakufa, kuna ambao atakuta bado wako hai, lakini wote wote wanabadilika. Ambao walishakufa watavaa sasa kutokuharibika, ambao bado wako hai watavaa kutokufa. Haya ni maneno yenye kutuletea matumaini, ndugu zangu wapendwa, maneno yenye kutuletea matumaini makubwa kabisa, kwamba kwa kweli yapo maisha ya baadaye, yapo maisha ya ufufuo. Na sisi wa Kristo, ndugu zangu wapendwa, wa Kristo, tunajua kabisa imani katika ufufuo kwa kweli ndio fundisho msingi kabisa, fundisho msingi. Tunaamini kwamba watu watakufa, lakini tunaamini kwamba kuna ufufuo. Kristo alikufa, lakini pia alifufuka. Kwa hiyo na sisi pia atatufufua sisi ambao tunamwamini. Na katika Injili tumesikia Kristo akisema kwamba wale Baba alionipa sitamtupa nje hata mmoja, sitamtupa nje hata mmoja. Wale ambao Baba amenipa sitamtupa nje hata mmoja. Na mapenzi ya Baba yangu ni kwamba kila mmoja nisimtupe nje na nimfufue siku ya mwisho. Na akasema anaye niamini, anayenitazama na kuniamini, huyo nitamfufua siku ya mwisho na atakuwa na uzima wa milele. Ndugu zangu wapendwa, sisi ambao tunaamini katika Kristo, kifo hakitutishi kwa sababu sio mwisho. Kifo sio mwisho. Kifo kinasitisha maisha ya miili hii ambayo ni ya kibiolojia, lakini kuna maisha baada ya kifo. Na hivyo hatupasi kuwa na watu wa masikitiko sana kana kwamba ndio mwisho kabisa kabisa. Hapana, kuna maisha ya baadaye na tena maisha ya umilele. Ndugu zangu wapendwa, wale ambao wameshatutangulia, kwa sababu hatujui roho zao zimekwenda wapi, huwa sisi ambao tunaoishi hatuna budi kuwaombea, hatuna budi kuwaombea. Na hata kanisa limeweka ibada mbalimbali za kuwaombea wafu. Kuna misa kama hii, misa ya mazishi, nia ni hiyo hiyo, kuombea marehemu, tukitambua waziwazi kwamba binadamu ana udhaifu wake, binadamu si malaika. Na hivyo adhimisho la misa ambalo tunalofanya kumwombea huruma ya Mungu, ili Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amfikishe kwake. Kumbe ndugu zangu wapendwa, sala kubwa ya kuombea marehemu, sala kubwa kushinda sala nyingine zote ni ibada ya misa. Ibada ya misa hiyo ni sala kubwa kabisa kabisa.
Unaweza ukasali sala mbalimbali na nini kuombea marehemu, lakini sala kubwa ni ibada ya misa. Na ndio maana kila wakati utakuta tunaomba, kuna nia za misa kumwaombea marehemu, kwa sababu tunaamini kwamba ibada ya misa, sadaka ya Kristo mwenyewe, kwa kweli ni sala kubwa sana kushinda zote, ndiyo ambayo sala ambayo inayofaa marehemu. Tunaweza tukatembelea makaburi labda ya watu, tukaweka mashada, tukaweka maua, tukawasha mishumaa pale na kadhalika, na kuondoka zako. Lakini kumbuka kwamba kama mishumaa utazimika, kumbuka kama maua siku mbili tatu nne yananyauka, na wala yamsaidie aliyetangulia. Lakini ibada ya misa takatifu ndiyo yenye kumfaa yule ambaye ameshatutangulia. Katika pitapita yangu ya kusoma vitabu, niliwahi kukutana kitabu kimoja kina kichwa cha habari Healing the Greatest Hurt. Hii heart lazima niweke katika niweke spelling zake, kwa sababu naposema heart mtu anaweza kufikiri kwamba ninaongelea moyo. Hapana, heart, H U R T. Healing the Greatest Hurt, yani kuponya kama jeraha kubwa. Basi katika hicho kitabu huyu mwandishi akasimulia kisa kimoja. Anasema kulikuwepo mtu vijana, mtu na dada, kulikuwepo mtu na dada, lakini walikuwa wamepotezana kwa muda mrefu, wamepotezana kwa muda mrefu. Walikuwa wanapendana lakini wamepotezana kwa muda mrefu. Na ikaja kutokea kwamba yule dada alifariki. Yule dada alifariki. Na huyu kijana, huyu mvulana alisikitika sana kwa sababu dada yake amefariki. Na akaona kitu kizuri cha kumwombea dada yake ni ibada ya misa. Kwa hiyo aliomba misa nyingi tu kwa ajili ya kumwombea huyu dada yake. Na siku moja, mwandishi anasema siku moja huyu kijana akiwa amelala akapata ndoto. Sauti ikawa inamwambia, dada yako ana njaa sana, siku 30 hajala. Dada yake, yani yule ambaye alifariki, ana njaa sana, kwa siku 30 hajala chakula. Sasa huyu kijana akaanza kufanya tafakari, ndipo akagundua kwamba zilikuwa zimepita siku 30 alikuwa hajamuombea ibada ya misa huyu dada yake. Zimepita siku 30 alikuwa hajamuombea dada yake. Na hivyo akaenda kuomba misa kwa ajili ya kumwombea huyu dada yake ambaye aliambiwa kwamba kwa siku 30 hajala kitu. Basi akaomba hizo misa kwa ajili ya dada yake. Na baadaye huyu kijana pia anafika mahali anakuja kuota ndoto nyingine tena, anaota ndoto, anamuona dada yake akienda kanisani katika ndoto, akienda kanisani, lakini amevaa mavazi meusi, amevaa mavazi meusi. Na alipofika katika mlango wa kanisa akashindwa kuingia, akashindwa kuingia. Amevaa mavazi meusi lakini alishindwa kuingia, na ndoto ikakatika. Ikampa tafakari sana huyu kijana. Akasema, nilikuwa nimeshaacha kumwombea dada yangu. Akaenda tena kwa padri kwenda kufanya nini? Kuandikisha misa ili kumwombea dada yake. Kwa hiyo akaandikisha misa za kutosha kwenda kumwombea dada yake. Na mwandishi anaendelea kusema kwamba huyu kijana anakuja kupata tena ndoto. Anakuja kupata tena ndoto, anamuona dada yake anakwenda kanisani, amevaa mavazi meupe. Na mara hii sasa amefanikiwa kuingia kanisani kule, alafu na kule kanisani akakutana na malaika hao wakamzingira na ndoto ikakatika. Huyu mwandishi anajaribu kutuonyesha faida ya ibada ya misa kwa marehemu wetu. Wale wafuasi wa Emau ambao walikuwa wamekata tamaa kabisa kabisa, na wanarudi wapi? Wanarudi kijijini kwao. Njiani Kristu alijumuika nao, lakini hawakumtambua kabisa kabisa. Wanakwenda, wanafika mahali giza linaanza, na huyu Kristo ambaye kujitambulisha kwao akajifanya kana kwamba anafanya nini, anaendelea na safari. Wale wanamwambia kwamba njoo kwetu, giza linaingia, na Kristo akawa ameenda kwao. Sasa katika kumega mkate ndipo wakafumbuliwa macho yao, na ndipo yale matumaini yaliyokuwa yamepotea yakarudi. Wakawa na furaha ya ajabu, wakaanza kurudi wapi? Kule Yerusalemu, kwenda kuwapasha mitume kilichotokea. Kumega mkate. Na tunaposema kumega mkate, tunakumbuka ibada, tunakumbuka Ekaristi Takatifu. Tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu, na hasa kwa ajili ya wapendwa wetu wale ambao wametutangulia, tunapata matumaini makubwa. Tunapata matumaini makubwa kwamba kwa kweli huyu tunayemwombea atakuwa kwa Mungu, atakwenda kwa Mungu. Tunakuwa na matumaini kabisa. Na ndiyo maana nikasema hakuna sala kubwa ya kumwombea marehemu kama ya ibada ya misa. Ndugu zangu, tuwe tunawaombea marehemu wetu kwa ibada hiyo. Na sala nyingine ndiyo, lakini ibada ya misa ina nguvu kushinda sala nyingine. Sasa Kristo anatuambia, alionipa Baba sita mtupa nje hata mmoja. Tumebatizwa katika Kristo na tunaamini katika Kristo. Na kama mtu akiishi vizuri kuendana na kile ambacho Kristo alifundisha, Kristo hawezi kukuacha, hawezi kuacha. Kama tutaishi kuendana na mafundisho yake, Kristo hawezi kutuacha. Ndugu zangu wapendwa, mama yetu huyu Agnes alikuwa amebatizwa, alikuwa mama wa familia, alikuwa mama ambaye anaishi imani yake. Ajitahidi kuishi imani yake kadiri alivyoweza. Aliishi imani yake kadiri alivyoweza. Melea watoto wake vizuri, na kutokana na malezi mazuri katika familia kwa watoto, na tena akatoka padri. Akatoka padri. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni mama ambaye aliyejali familia, ni mama ambaye aliishi maisha mazuri, maisha ambaye yanayompendeza Mungu. Na ni mama ambaye alimwamini Kristo. Haikufika mahali tukasikia kwamba amekata tamaa akamwacha Kristo. Hapana. Amekuwa akiamini katika Kristo mpaka dakika ya mwisho na hata kupokea hizi sakramenti. Kwa sababu ingekuwa ni kukata tamaa, basi hata hizi sakramenti za mwisho asingepata. Lakini alidumu katika imani. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kama Kristo alivyotuahidia kwamba anayenitazama na anayeniamini nitamfufua siku ya mwisho, huyu atakuwa na uzima wa milele. Nasi ndivyo tunavyoamini kwa huyu mama yetu. Kristo hatamwacha nje. Kristo Atampatia uzima milele, Kristo atamfufua. Ndicho ambacho tunachoamini. Basi ndugu zangu wapendwa, tunapokutana na tukio la namna sisi tulio hai pia tunaalikwa kutambua kwamba na sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Kwa hiyo kila wakati tuwe tayari, kila wakati tuwe tayari, kwa sababu kifo hakipigi hodi, hatujui ni lini. Kwa hiyo kila wakati tujitayarishe, tujitayarishe kwa kifo, ili siku ambapo tutakapokufa basi roho zetu ziende mahali pa amani, ziende mahali pa amani. Wale wenye haki tunaambiwa kwamba roho zao zinaenda mahali penye amani, hazijapotea, zinaenda mahali ambapo kuna amani. Ndivyo tulivyosikia katika kitabu cha Hekima. Pia tusije tukajisahau kujitayarisha. Pia katika ibada ya misa tuiombee familia, Mwenyezi Mungu aendelee kupatia moyo. Pengo aliloacha huyu mama basi linajazwa na nani? Linajazwa na Mungu mwenyewe, na Mungu ambaye ni mweza yote, basi watajisikia hawatapungukiwa. Basi tuwaombee waweze kubeba msiba huu kwa moyo wa imani. Tumsifu Yesu Kristo.